Najua Lucy umelala, ila lala usingizi wako wa mwisho hapa duniani, maana kesho nakutoa kafara. Inaniuma sana, lakini sina namna, maana umejileta mwenyewe kwenye hii nyumba, na ungejua usinge. Sasa haina budi, lazima nikutoe kafara ili maisha yangu yaende. Kiukweli nakupenda sana, lakini upendo bila kuwa na mali hauna maana. Utanisamehe sana Lucy, kesho lazima nikutoe kafara.
Nini tena usiku huu jamani? Ah, mbona sumbua?
Lucy, mimi nina hamu, nimeshindwa hata kulala, nimeshindwa kuvumilia.
Naam.
Kila nikiangalia mabati yanazunguka zunguka tu.
Unashindwa kuvumilia nini? Tutafanya kesho, we nenda.
Sasa nafikiri Lucy, usiku nitalala.
We nenda, tutafanya kesho akiondoka.
Karibu ndugu yangu, hapa ndo nyumbani.
Asante. Bwana hongera kwanza, umejitahidi sana mwanangu.
Karibu mapambano baby.
Unajua huku town nakula bata, nakula supu za makango. Niache. Bwana niache.
Sio kama hivyo. Babe, sio kama unavyodhani. Yule alinihifadhi tu, kule nilipokuwa alinifukuza yule mama.
Yaani ina maana kote ukuona sehemu za kuhifadhiwa, ukaamua uende ukahifadhiwe na yule kijana mwenye midevu kao Sama. Eh?
Sasa ningeenda wapi babe?
Ungerudi nyumbani Sigimbi.
Usiku ule.
Kwa hifadhi uliona tu kwa yule jamaa mtoto wa kiume.
Ningeenda wapi? Sina rafiki huku mjini.
Sasa sikiliza mama, nikwambie kitu ambacho bado hujakifahamu. Huo umalaya wako ambao unaoniletea mimi mama, sio mpango. Alafu nilimstai tu ule kijana wako. Sijui umenisoma. Haiwezekani. Nimemstai sana, angeacha kisounds. Huo umalaya wako unakuja kufanya na watu wa ajabu.
Babe, sio hivyo, mimi sio malaya bwana.
Ulikuwa unatafuta nini pale?
Pale kanihifadhi. Ningeenda wapi?
Upajui pa kwenda.
Ningeenda wapi na usiku ule?
Sasa sikiliza mama, nikwambie jambo ambalo bado hujalifahamu. Kwa mambo ulionifanyia, kwa huo umaraya ulionifanyia, mama, naona bora tuachane.
Usifanye hivyo mpenzi. Mimi nakupenda.
Unanipenda vipi? Ungenidangia
Mimi sijadanga babe.
kweli?
Kweli mimi nakupenda.
Pale ndiko tuna namna gani, lakini ukweli siwezi kufanya chochote. Mama. Sasa sikia mupenzi. Sasa hapa town sisi tutaishi wapi?
Utaishi pale pale.
Pale pale? Hi! Tutaishije pale?
Nitakuonesha jinsi ya kuishi. Ila tutaishi pale pale, hatuendi mahali.
Basi sawa mama, tuondoke mama.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kakako kabisa?
Ndio, huyu ni kakaangu kabisa. Akitoka yeye ndo mimi.
Sababu mwanangu, mbona Mlano hujaniambia kama huyu dada yako?
Sasa mimi ningejuaje kama mimi nitakutana na sister? Eh? Yaani ningeota. Mimi mwenyewe nimekupo kama surprise tu kukutana na sister, kwa sababu ni muda mwingi sana tumepotezana mimi pamoja na sister wangu.
Unajua ndugu yangu Mlano, ile jambo lililotokea pale mimi kama kidogo ilikuwa inanichanganya. Mimi nashangaa ghafla mtu anakimbia.
Lazima, kwa sababu hivi vitu ambavyo nimekutana navyo ni vitu vigeni kwangu. Yaani sikutarajia kwamba mimi nitakuja hapa nitakutana na dada yangu hapa kwako. Umenielewa?
Basi haina shida ndugu yangu. Karibu. Tutaendelea kuishi hapa kama jinsi tulivyopanga ndugu yangu. Na wewe dada yako kiukweli nampenda sana. Umesikia ndugu yangu Mlano?
Ndio.
Ndugu yangu, mimi dada yako nampenda sana, tena sana. Na hata ulivyokuja hapa, ili mradi tuanze kupanga jinsi ya kwenda kupeleka barua kwenu na nimuoe kabisa.
Sawa sawa, haina shida kwa hilo baba. Mimi mwenyewe nachokitaka nyumbani kifike kishika uchumba, kikishafika kishika uchumba, na hicho kishika uchumba nitakipeleka mwenyewe. Sijui umenisoma ndugu yangu. Yaani wewe rafiki yangu utanikabidhi pesa mimi, hiyo kishika uchumba niipeleke nyumbani. Baada ya kishika uchumba mtaoana, mimi sina neno. Yaani mimi lengo langu wewe uoane na huyu bwana, muoane. Sijui umenisoma. Umeelewa dada?
Nimeelewa kaka.
Muoane wewe na huyu.
Sawa, tutaoana.
Basi sawa ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana baba.
Karibu ndani bwana.
Aya aya.
Karibu sana ndugu yangu.
Nakuja baba. Bwana.
Bwana ulikuwa na mzigo wetu. Bwana mla moja, kuna mzigo wetu humo bwana ndugu yangu. Lete, kuna mzigo surprise nilipewa na ndugu zangu. Shemeji huyo.
Ndio.
Shemeji.
Eh, huwa.
Umeona huu mzigo? Nilipewa na nani? Nilipewa na mama nikuletee. Kwa hiyo wewe kama wewe huu mzigo utakuja kuutumia.
Sawa, asante.
Ukishautumia mambo yatakuwa. Sasa bwana kamzigo ndo aka hapa bwana shemeji.
Ngoja kwanza basi nipeleke na rudi hapo.
Aya baba. Kinyesi. Bwana. Huyu mwana Isaya kakalisha midevu ka Osama bin Laden. Sasa hapa kayakanyaga.
Afu ulivyokuwa lijinga eti nataka kunioa.
Baba hapa kachambia kisu. Sijui umenisoma. Kachambia upupu.
Wewe fanya upate ile mahari.
Mahali nakula lakini vile vile katika swala fulani mimi siwezi kuwa nalala huyu.
Unataka ulale na nani?
Nilale na hili dume kabisa, dume zima nilale na ile chumba moja na midevu huyu.